Paul Makonda atoa kauli, jiji la Arusha litaanzisha TV. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema yote yaliyofanywa mkoani Arusha ni maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amesema maono ya Rais Samia ni kuona kila kijana wa Arusha anakuwa huru kiuchumi na kunufaika na fursa mbalimbali za kiuchumi. Akiongea wakati wa usiku wa Churchill Show jijini Arusha Disemba 28 mwaka 2024, Paul Christian Makonda amesema tayari mkoa wa Arusha umeingia makubaliano ya kushirikiana katika kununua vipaji vya sanaa kwa wakazi wa Arusha kwa kuibua vipaji kwenye uigizaji pamoja na kuongeza filamu mbalimbali za wakazi wa Arusha ikiwemo tamthilia ya Boy from Longido inayotarajiwa kutoka hivi karibuni. Paul Christian Makonda amesema mkoa umeanza taratibu za kuanzisha televisheni na redio ya mkoa wa Arusha. Lengo ni kupata jukwaa la kujuza umma kuhusu shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanyika mkoani Arusha pamoja na kutumika kutangaza fursa za shughuli mbalimbali za sanaa na biashara zinazofanywa na wananchi wa mkoa wa Arusha. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema yote yanayofanyika mkoani Arusha ni maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amesema maono ya Rais Samia ni kuona kila kijana wa Arusha anakuwa huru kiuchumi na kunufaika na fursa mbalimbali za kiuchumi. TLS yalaani mauaji ya wakili Masanja. Chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimelaani tukio la kushambuliwa na kuuawa kwa mmoja wa wanachama wake wakili Joseph Masanja lililotokea Babati mkoani Manyara, ambapo wakili Masanja aliokotwa eneo la bwalo la magereza Manyara na alifariki jioni ya Disemba 23 mwaka 2024 katika hospitali ya kanda ya rufaa ya KCMC aliyopelekwa kwa uchunguzi wa matibabu zaidi. Taarifa iliyotolewa Disemba 29 mwaka 2024 na Rais wa TLS wakili Boniface Mwabukusi imesema TLS inavitaka vyombo vinavyohusika na uchunguzi vichukue hatua za haraka ili kumpata au kuwapata waliotenda tukio hilo la kikatili. Tunatoa wito kwa vyombo vya dola hususan jeshi la polisi kuanzisha uchunguzi wa kina na wa haraka juu ya tukio hili, kuhakikisha wahusika wanapatikana na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria ili kukomesha vitendo vya aina hii kutokea tena. Ni taarifa kutoka huko Babati. Hatimaye chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimelaani tukio la kushambuliwa na kuuawa kwa mmoja wa wanachama wake wakili Joseph Masanja lililotokea Babati mkoani Manyara, ambapo wakili Masanja aliokotwa eneo la balo la magereza Manyara na alifariki jioni ya Disemba 23 mwaka 2024 katika hospitali ya kanda ya rufaa ya KCMC alipopelekwa kwa uchunguzi na matibabu zaidi. Na hatimaye radi yaua watu watano wa familia moja jijini Mbeya. Watu watano wa familia moja wakazi wa kitongoji cha Ngangi kilichopo kijiji cha Isangawana kata ya Matwiga tarafa ya Kipwembwe wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamefariki dunia kwa kupigwa na radi usiku wa kuamkia Disemba 29 mwaka 2024 wakiwa wamelala. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema watu hao watano wa familia moja ya Masinganya Skania mwenye umri wa miaka 39 ambaye ni mfugaji walifariki dunia baada ya kupigwa na radi kwenye kambi ya kuchungia ng'ombe wakiwa wamelala. Waliofariki katika tukio hiyo ni Blaza Skana mwenye umri wa miaka 28, Kula Lujenga mwenye umri wa miaka 17, Masele Masangawanya mwenye umri wa miaka 16, Ema Taiti mwenye umri wa miaka 10 na Manangu Ngwisu mwenye umri wa miaka 18. Katika tukio hilo watu wengine watano wamejeruhiwa ambao ni Guru Skana mwenye umri wa miaka 30, Mangenje Masanga mwenye umri wa miaka 13, Semi Solo mwenye umri wa miaka 13, Paskali Kalezi mwenye umri wa miaka 16 na Huzuni Kalezi mwenye umri wa miaka 19. Chanzo cha tukio hilo ni mvua kubwa iliyonyesha usiku ikiambatana na radi. Majeruhi wamekimbizwa katika kituo cha afya cha Isangawana kwa matibabu na walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya hali zao kuwa nzuri. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye watu watano wa familia moja wakazi wa kitongoji cha Nkangi kilichopo kijiji cha Isangawana kata ya Matwiga tarafa ya Kipambwewe wilaya ya Chunya mkoani Mbeya Wamefariki dunia kwa kupigwa na radi usiku wa kuamkia Disemba 29 mwaka 2024 wakiwa wamelala. Donald Trump aitaka mahakama ya juu kuchelewesha ufungiaji wa mtandao wa TikTok. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametoa wito kwa mahakama ya juu kuchelewesha uamuzi wa kuufungia mtandao wa TikTok unaomilikiwa na kampuni ya ByteDance ya China hadi atakapoingia rasmi madarakani na kuahidi kutafuta suluhu. Mtandao wa TikTok yenye watumiaji takriban milioni 170 nchini Marekani inakabiliwa na amri ya kufungiwa ifikapo Januari 19 mwaka 2025 endapo haitauza umiliki wake kwa kampuni za Marekani, ikiwa ni siku moja tu kabla Donald Trump kurejea ikulu ya White House. Awali mahakama ya juu ilikataa ombi la TikTok la zuio la dharura dhidi ya kufungiwa, lakini ilikubali kusikiliza tena kesi hiyo Januari 10 mwaka 2025. Mtandao wa TikTok unaotuhumiwa kutumika na serikali ya China kuingilia taarifa binafsi za Wamarekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump ametoa wito kwa mahakama ya juu kuchelewesha uamuzi wa kuufungia mtandao wa TikTok unaomilikiwa na kampuni ya ByteDance ya China hadi atakapoingia rasmi madarakani, kuahidi kutafuta suluhu. Mtandao wa TikTok wenye watumiaji takriban milioni 170 nchini Marekani unakabiliwa na amri ya kufungiwa ifikapo Januari 19 mwaka 2025 endapo haitauza umiliki wake kwa kampuni za Marekani, ikiwa ni siku moja tu kabla Trump kurejea ikulu ya White House. Ya Bruno Nondo asimulia sakata zima la kutekwa. Mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo kwa mara ya kwanza amesimulia kwa kirefu tukio lake la kutekwa kwake alfajiri ya Disemba mosi mwaka 2024 katika stendi ya mabasi ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, akitokea mkoani Kigoma kisha kutupwa Coco Beach usiku wa tarehe hiyo hiyo akiwa na majeraha na maumivu makali. Nondo amesema kwenye basi alipanda kutoka mkoani Kigoma alikaa siti moja na msichana aliyetambua kwa jina moja tu la Priska, ambaye wakiwa safarini walibadilishana namba na kupiga stori mbalimbali, lakini kila akitafakari tukio lake la kutekwa anahisi huenda msichana huyo alikuwa miongoni mwa waliofanikisha kutekwa kwake. Bakari Chichumba alifika anapoishi Nondo na kufanya naye mahojiano maalum, kisha wamefika hadi Coco Beach, eneo ambapo Nondo alitupwa, kisha kutembea kwenye poli dogo na kutokea bichi hadi barabara na kuomba msaada, ambapo alimpata dereva bodaboda aliyemsaidia kufika makao makuu ya ofisi za ACT Wazalendo. Nondo ameendelea kutoa kauli, walinipiga na kuniambia niache mdomo na kukosoa kosoa pamoja na kuniandikia na kuniambia nisisubutu kuongea na chombo chochote cha habari au mtu yoyote kumsimulia kilichonipata, wakisema kama nitafanya hivyo wakiniteka tena wataniua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo kwa mara ya kwanza amesimulia kwa urefu tukio la kutekwa kwake alfajiri ya Disemba mosi mwaka 2024 katika stendi ya mabasi ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam akitokea mkoani Kigoma kisha kutupwa Coco Beach usiku wa tarehe hiyo hiyo akiwa na majeraha na maumivu makali. Gari la teketea moto na kuua watu sita huko Ruvuma. Watu sita wakiwemo walimu wanne wamefariki dunia baada ya gari waliokuwa wakisafiria kutoka kijiji cha Lumaku kata ya Upolo kuelekea Kilosa wilayani Nyasa kupinduka katika mteremko wa Chunya wilayani Mbinga mkoani Ruvuma na kuteketea kwa moto, ambapo hadi sasa chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana. Waliofariki kati yao ni walimu wanne wa shule ya msingi Lumaku mkoani Ruvuma, mfamasia mmoja na dereva wa gari hiyo aina ya Noah waliotumia, ambapo dereva huyo ni mume wa mwalimu mmoja aliyefariki dunia. Watu hao walikuwa wanaelekea Nyasa katika shule ya sekondari Limbo kikazi kwa ajili ya kufanya usaili wa kusimamia zoezi la uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura. Akiongea katika eneo la ajali, katibu tawala wilaya ya Nyasa Salum Ismaili amewashukuru wananchi kwa kujitokeza katika eneo ilipotokea ajali hiyo na kutoa msaada. Amewaomba ndugu wa marehemu kwenda kupima DNA kwa ajili ya utambuzi wa miili hiyo ambapo imehifadhiwa katika hospitali ya Mbinga mkoani humo.
Ni taarifa kutoka Ruvuma. Hatimaye watu 6 wakiwemo waalimu 4 wamefariki dunia baada ya gari waliokuwa wakisafiria kutoka kijiji cha Lumaku kata ya Upolo kuelekea Kilosa wilayani Nyasa kupinduka katika miteremko ya Chunya wilayani Mbinga mkoani Ruvuma na kuteketea kwa moto, ambapo hadi sasa chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana. Jeshi la ua watu 10 kimakosa nchini Nigeria. Jeshi la Nigeria limewaua watu 10 kimakosa baada ya ndege ya jeshi hilo iliyokuwa ikifuatilia majambazi katika vijiji viwili iliyoshambulia kimakosa katika eneo la kaskazini magharibi mwa Sokoto. Gavana wa jimbo hilo Ahmed Alivu amesema raia wengine kadhaa wamejeruhiwa kwenye mkasa huo na kusema kuwa jeshi lilikuwa na dhamira ya kupambana na makundi ya wahalifu wenye silaha, lakini waliwapiga mabomu kimakosa watu wasio na hatia. Gavana Alivu aliongeza kusema kuwa serikali itashirikiana na mamlaka zingine kuchunguza operesheni ya kijeshi iliyosababisha vifo vya watu 10 vijiji viwili vya Gidan Sama na Luntiwa katika jimbo hilo. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye jeshi la Nigeria limewaua watu 10 kimakosa baada ya ndege ya jeshi hilo iliyokuwa ikifuatilia majambazi katika vijiji viwili iliyoshambulia kimakosa katika eneo la kaskazini magharibi mwa Sokoto.